Angalia bio yako inaniambia ni actor na pia ni msanii. Unawezaje kumanage? Tunaona wasanii wengi na washinda. Siko ubaya, lakini watu kama Mimi Mars, watu kama kina Quick Rocka tumeona baada ya kuingia kwenye movies fully, kwenye muziki imekuwa ni kama tia maji tia maji. Na wakati ambao wanaofanya muziki fully kwenye movies ilikuwa pia ni tia maji tia maji. Wewe una manage vipi hivi vitu?
Mimi nafikiri ratiba zangu zimepangiliwa vizuri. Muda wa kuingia studio kurekodi nipo studio, muda wa kuingia location kushoot movie ni hule, muda wa kushoot video zangu uko pale, muda wa kurelease ngoma zangu, yani kila kitu kina mpangilio wake. Nafikiri hata wao wenyewe hawajashindwa, labda ni vile tu wana mambo mengi. Yeah.
So utofauti wa management yako, timu ambayo inakuwekea hivyo vitu sawa, na unahisi utofauti wa timu za hawa wengine unakuwa uko wapi?
Siwezi kujua. Mimi nina timu yangu ambayo kila mtu ana majukumu yake. Wao sijui. Siwezi kumsemea mtu ambaye sijui anafanyaje, utaratibu wake wa kazi ukoje, ratiba yake ikoje, sijui chochote. Mimi naona tu kama wao wanavyoona vitu vyangu vinaenda na mimi vya kwao naviona hivyo hivyo.
Mwaka wetu ndo kama uko mwishoni hivi, tuko mwezi wa 8, tuna miezi kadhaa imebaki hapa. Umepanga nini kuwapa mashabiki zako? Tunakuja na movies, tunakuja na album, tunakuja na EP. Ni kitu gani ambacho umeplan?
Mi kila kitu kama nilivyoomba mashabiki zangu wawe na subra tu, wasichoke, kuwa wavumilivu, kila kitu kinakuja on time. Ndio maana nimesema mimi kila kitu kina mipangilio, sifanyi tu kwa sababu watu wamesema mbona umefanya movie, umetoa nyimbo sana hujatoa movie, kwa hiyo nikurupuke. No, mimi kila kitu kinakuja kwa muda wake. Yaani sitaki kujipanikisha, nitaharibu. Kwa hiyo nipe muda, muwe na subra, nifanye kitu kizuri, niwaletee kitu kizuri.
Spotlight.